Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni wakati mwingine naweza nikasema wakati wa furaha. Tuko Kigoma, moja kwa moja kutoka Kigoma. Hali ya hewa ni nzuri kweli kweli. Usione tunakaa na mashati ni kwa sababu tumekuja kwenye show ya Diamond Platnumz. Kidogo ndo tunaanza kiduchu. Lakini wakati tumekuja kwenye show nikakutana na jamaa ambaye ni shabiki kindakindaki kweli kweli wa Diamond Platnumz. Nishafanya naye interview way back kidogo na tulizungumza mambo mengi sana, lakini baada ya kumuona Kigoma nikasema tuzungumze kidogo. Ametoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa ana mengi ya kuzungumza na ni shabiki kweli wa Diamond. Inakuwaje bro?
Poa poa.
Kwanza nimependa t-shirt mlivyozi design.
Yeah.
Hii idea kwanza alitoa nani?
Hii idea ni ya bosi wetu, balozi wa Wasafi, anaitwa Baba TJ. Yeah, ndo amefanya uzinduzi huu wote wa t-shirt za mafans wa WCB. Kwa hiyo na mimi nikaona bora nikajichukulia la kwangu mimi tuishi humo.
Hizi t-shirt yani ni kwamba anaziuza hizi WCB fans miaka 10 ya Diamond Platnumz au nyie mashabiki zake wakubwa Diamond ndio mlikuwa mnapatiwa?
Yeah, hizi ni kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, afu ni bure tu.
Bure kabisa.
Yeah.
Kwa mashabiki labda walioko Kigoma, labda kama mnaweza mkawa mnawauzia au mnawagawia, wanaweza kazipataje?
Wanatupata tu sisi, wakimtafuta tu Baba TJ wanampata fresh na wanazipata t-shirt hizi.
Last time nimezungumza na wewe ilikuwa ni Dar es Salaam na tulikutana pale kwenye hoteli moja kubwa. Diamond alikuwa anafanya issue yake kubwa sana. Na issue yako ilikuwa kubwa sana, watu wengi walikufahamu kupitia baada ya Diamond Platnumz kuzungumza mawili matatu na wewe na akakupa mkono kidogo kama ambavyo tunafahamu. Ile moment kwanza tukikumbusha ilikuwaje na ulijisikiaje baada ya kupata zile pesa?
Nilivyopata zile pesa kwanza nilifarijika mimi mwenyewe kwenye nafsi. Afu nilivyofarijika nikaona ya ila mimi kwangu mimi sitaki pesa, mimi kwangu namkubali Diamond Platnumz, umeona? Kwa hiyo mimi zile pesa nikaona ya kwa kuwa amenipatia nazipokea, lakini mimi kwangu kwa Diamond sitaki pesa, sitaki kitu chochote. Mimi nachomkubali, mimi namkubali tu, namkubali kutoka moyoni na mapenzi ya kweli kutoka kwa Diamond Platnumz Simba.
Siku umeonekana umepewa zawadi ndogo na Diamond, si hatu tukasema ndogo, ni kubwa of course. Baada ya Diamond kukuzawadia kiasi cha fedha na ukasambaa sana kwenye social networks, watu wakasema ndio ushakuwa star. Baada ya Diamond kuzungumza na wewe, labda kuna impact yoyote au kuna kitu chochote kimetokea?
Katika alivyonipatia pesa
Ya labda Instagram unapata followers, madem.
kweli kuna usumbufu fulani unatokea. Baadhi ya wasanii pia wakubwa nao wananitafuta, lakini naambia bwana, kuna hadi watu wananifuata, mameneja wananiambia bwana dogo, vipi imba bwana. Nikamwambia bwana, mimi kuimba mimi yani sifikirii wala siwazi na wala sitoka niimbe, kwa sababu hata nitaimba nitafanya nini mimi? Mimi nachomkubali ni Diamond Platnumz Simba, na hamna mtu yoyote anaweza kuja kufanya mziki akaja akampita Diamond Platnumz akawa tena yeye ndio yuko zaidi ya Diamond. Kwa hiyo mimi ni kama shabiki na usumbufu naupata sana. Kwa hiyo lakini yote nachukulia hapo, mimi naambia mimi ni shabiki tu bwana, wanangu niacheni. Yeah.
Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka kuja kufika Kigoma, nani ile kudhamini au ni mapenzi tu kama ujitoe mfukoni ujibwagie kwenye nauli na mpaka unafika Kigoma, ilikuwaje kwanza?
Kulikuwa kuna gari letu kwanza la mafans wa WCB ambao ni mashabiki ambao tunajikubali, tunafanya mambo yetu, alijichanga changa na mimi kwa kuwa nilishapatiwa pesa na Diamond, na zile pesa kuna baadhi nilizibandika ukutani, zingine nikamtumia mama, afu then zingine nikafanya. Kwa hiyo ilipofika hiki kipindi sasa kwenda Kigoma, nikijicheki mfukoni najiona empty. Nikitizama ukutani naona pesa nimezibandika. Bwana, kwani Kigoma nisiende? Nilichofanya mimi nikabandua zile pesa afu zeni nikaenda zangu kujiunga na usafiri, tumekuja Kigoma.
Yaani ghetto kama sisi ambao zamani tulikuwa tunabandika magazeti, walibandika pesa.
Mimi nilibandika pesa bwana.
Bana, ilikuwa kama kiasi gani cha pesa ulizobandika ukutani?
Nilibandika kama kiasi cha shilingi 200,000.
200.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni 360,000. Kwa hiyo 160,000 ndo uliitumia.
Ilikuwa 460,000.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo kama 200,000 hivi na 60 ndo uliitumia.
Yes. Yeah.
Kwa nini uliamua kubandika pesa ukutani?
Kwa sababu zile pesa mimi nilikuwa nikizitazama bwana, mimi namuona ni Mondi mtupu, kwa sababu unajua kitu ambacho unapewa na mtu ambaye unamkubali, hautoweza ukasema labda hizi ngoja nikazifanyia vile. Lazima zile pesa utaziangalia kwa sababu ni mtu unamkubali. Bwana, Yule mtu namuonaga tu lakini sijai kumuonaga, namuonaga tu kwenye TV lakini sijai kumuonaga, natamani nikutane naye lakini sijai kukutana naye, ndo nimekutana naye pap, ndo amenipatia hizi kitu. Inakuwa ni ngumu kutumia kwa sababu unacheki kama kumbukumbu yako. Yeah.
Siku ambapo Diamond Platnumz nakumbuka amekuita pale mzungumze naye mawili matatu, na nilimsikia Sallam SK anasema kwamba watakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Watu kadhani labda unaweza ukapata kazi WCB ama unaweza ukapata kitu chochote ukawa mwanafamilia zaidi. Of course wewe ni mwanafamilia, ila kuna ule ukaribu zaidi. Labda kuna kitu gani kilitokea toka siku Sallam SK amesema vile?
Walichukua namba yangu ya simu. Walichukua namba yangu ya simu, ila najua hamna tatizo la nini, kwa sababu kila nikienda pale ofisi ya Wasafi na Mondi alikuwa na mambo mengi. Nakumbuka Mondi alikuwa na mambo mengi, mara ameenda sijui la huko wapi, ameenda wapi, alikuwa ana mizunguko kibao na show mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa hayupo Tanzania. Kwa hiyo akaniambia kwamba nisubiri mpaka arudi Tanzania, zeni akirudi Tanzania ndo tutaonana vizuri. Yeah.
Diamond amerudi Tanzania, mambo yamezidi kuwa makubwa. Ulimiss kwenye train. Of course ulimiss vitu vingi kwa sababu train ndani kulikuwa kuna nyomi, kulikuwa kuna furaha, tumekutana na watu wengi sana. Umepanga kurudi kwa train au utarudi na gari ambayo mlikuja nayo?
Kwa sababu matukio kamili bado sijajua yanapoishia ishia na yanapomalizikia. Kwa hiyo yani pale pale matukio yanapotukia na mimi namalizia humo humo. Yeah.
Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, miaka 10 ya Diamond Platnumz, unazungumziaje miaka 10 ya Simba? Wewe unasema bosi wako, unasema nani yako, whatever, kila kitu ambacho unazungumza, unazungumza mambo mazuri kuhusu Diamond. Of course nakufahamu muda mrefu, ni shabiki yake mkubwa. Zungumzia miaka 10 ya Diamond Platnumz.
Kwa miaka hii 10 ya Diamond Platnumz ni mtu ambaye amefanya vitu vimoja kikubwa sana katika nchi. Na Diamond Platnumz huwezi ukamfananisha na msanii yoyote hapa kwenye hii Tanzania. Yaani msanii yoyote hapa kwenye hii Tanzania huwezi ukamfananisha na Diamond. Kwa sababu Diamond anasaidia kwanza wasanii. Diamond anawapa njia wasanii. Diamond ana TV yake. Diamond ana radio yake. Asa we nani usimkubali? Kwa hiyo Diamond Platnumz ana kila sababu ya kupewa pongezi kwa miaka yake 10 ya kusimama ngingi ngingi ngi katika sanaa yake ya music na kufanya mambo bora na watu kumkubali. Mimi nachoiomba tu serikali, sisi kama mashabiki wa Diamond Platnumz, na siko peke yangu, tuko mashabiki wengi sana. Wote wanaomba kwamba Diamond Platnumz Simba aweze kutengenezewa sanamu. Diamond ana uwezo wa kutengeneza sanamu, mashabiki wana uwezo wa kutengeneza sanamu, lakini tunahitaji sanamu kutoka katika serikali ili iwe na ulinzi na iwe ni sehemu ambayo ya watu kumbukumbu yao kwamba kuna msanii alishawahi kutokea akafanya balaa ndani ya hii dunia. Yeah.
Unadhani endapo Diamond Platnumz watamwekea sanamu, watamani liwe katika mji gani labda, na lijengewe, lizungushiwe au liwaje?
Ningependa liwe katika pale Dar es Salaam, likae maeneo ya mjini Posta, kwa sababu mjini Posta ni mazingira ambayo yamekaa, mazingira yenye mandhari nzuri. Yeah, ilikiwa katika mazingira yale itakuwa ni good zaidi.
Kwa nini Dar es Salaam wakati wewe ni mkazi wa Arusha hautamani kwamba nikirudi maskani, nimerudi Chuga, natulia nakutana na sanamu la mtu ambaye nampenda?
Mi naona kwa nini likae Dar es Salaam, kwa sababu Diamond Platnumz alizaliwa Dar es Salaam, lakini ni mtoto wa Kigoma. Dar es Salaam ndo kaanza kuzaliwa, akafanya mambo makubwa, akamaliza mambo makubwa. Nilikuwa naomba sanamu lake ndo litulie Dar es Salaam, ila kila yeyote anayekuja kushuka nyuma ya airport pale wanapopaita Buza wakutane na sanamu lile. Yes.
Buba, umeona safari ilivyokuwa. Of course kama ulikuwa uko kwenye train, ulikuwa unashuhudia kwenye simu, ma Instagram, manini. Umeona nyomi ambayo Diamond kila alipokuwa akisimama anashangiliwa. Wewe kama shabiki ilikuwa inakujengea kitu gani akilini kwako?
Bwana, kwanza nilivyoona kwanza ya kwanza nilicheka kwanza kwa sababu nikatabasamu. Kwa sababu mimi ninavyoona watu wanavyomkubali Mondi, mimi ndo ninavyofarijika. Kwa sababu Mondi anavyofarijika yeye na mimi ndo ninavyofarijika vile vile. Kwa sababu nataka mjue kabisa mimi na mzuka wa Mondi. Yaani kusema cha ukweli na mzuka wa Mondi. Na mzuka wake huo ndo, yani anachofanya Diamond yeye na mimi kile kile. Diamond akiwa anaumia pale na mimi utaniona naumia, lakini hutojua kama mimi naumia kama Mondi anavyoumia. Yaani uaga hivyo. Yes. Kwa hiyo nilifarijika vile vile. Yaani nilifarijika sana kuona mapokezi yalopokelewa, yani amsha amsha za kwenye treni. Yaani nilitamani kwanza na mimi niwepo kwanza niamshe amshe, kwa sababu ni miaka 10 ya ngingingi.
Yeah.
Of course kwenye trend ulimisi vitu vingi kama ufahamu. Mimi nitakuwa nakutimulia kidogo kidogo hivyo hivyo tukikutana hapa na pale. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba nakumbuka last time nimekutana na wewe ilikuwa tena ni wakati mwingine umeenda kwenye issue ya Alikiba. Alikiba alikuwa anazindua kama sio tour yake, kuna kitu alikuwa anazindua. Ile siku ulienda na penseli and of course ikawa ni famous sana ile issue yako. Kwa nini uliamua kwanza kwenda na penseli? Sikupata wasaa kuzungumza na wewe, nadhani huu utakuwa wakati mzuri wa kuzungumza na wewe. Kwa nini uliamua kwenda na penseli kwa Alikiba?
Unajua Alikiba alitamka vile kwa sababu unajua Alikiba alikuwa anataka kupata penseli yake. Na kwa kuwa mimi nilishajua kumbe anataka penseli yake, watu hawakuelewa kwamba mimi kwa nini nimerudisha ile penseli. Lakini mimi penseli ile nimeirudisha kama yeye alivyotoa maneno penseli kwa fumbo. Na mimi nimeirudisha ile penseli kwa fumbo. Kwamba yeye alimaanisha kwamba Diamond alimwibia penseli yake afu yeye anataka amsaidie kuitafuta. Kwa hiyo mimi nilivyomrudishia penseli yake nilimwambia, wewe bwana endelea kukaza hivyo hivyo, kama ni penseli, penseli yako hii, ila tatizo ni juhudi zako.
Oh yeah?
Yeah.
Yaani juhudi zake ndo zinamkwamisha. Nadhani Alikiba anakwama wapi?
Alikiba anakwama sana. Alikiba anakwama kwa sababu ukicheki hata video kwanza za Alikiba, video za Alikiba huwezi ukazifananisha na video za Mondi. Yeah. Ukicheki kwanza, yani kwanza matukio ya nyimbo na yani niseme kiukubwa kwamba Alikiba
Oh yeah. Anyways, tuachane na Alikiba.
mwache kwanza.
Lakini kuna baadhi ya watu wanadai kwamba siku ambayo walisema watakupa kazi, watakuangalizia ni mchongo gani wanakufanyia, nazungumzia Sallam SK, wanadai kwamba ulikuwa umetumwa kwenda kwenye issue ya Alikiba. Naomba u approve long ama kama ni kweli ututhibitishie siku ya leo hapo.
Mimi nachotaka niwaambie kweli mashabiki wote wa Alikiba, mashabiki wote wa WCB na Watanzania wote kwamba hiyo siku sijatumwa na mtu yoyote, sijataarifiwa na mtu yoyote, ila mimi nilikuwa naumiaga toka zamani kipindi cha ugomvi wa Diamond na Alikiba. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi mtu asononeke, amsononekee Diamond. Kwa nini amsononekee Diamond? Kwa sababu mtu kwa sababu mimi nilivyomsoma hadi Diamond, nilivyokuwa kadri ya siku zinavyozidi kusonga na kusonga na kusonga, mimi nikawa namuona Diamond kabisa anaumia na uchonganishi uliotengenezwa na mashabiki baina yake yeye na Alikiba. Kwa hiyo mimi kama shabiki nilikuwa nazidi kutafuta ni jinsi gani mimi nitatatua ugomvi huu uendelee kuisha. Mimi sipendi Diamond asumbuliwe, ujue. Mimi sipendi Diamond aongelewe ongelewe maneno machafu machafu. Na wala mimi sipendi Diamond afananishwe na msanii yoyote kimbigile kinini. Hapana. Mimi napenda kuona Diamond Platnumz mambo yake yote yanaenda sawa. Mambo yote ya kwake yani yanakuwa murwa kabisa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu wa mashabiki wa Alikiba na Diamond kwamba mimi sikutumwa, ni nafsi yangu na moyo wangu mwenyewe ndo ulinituma mimi ili kurudisha penseli ile na kuweka baina ya Diamond na Alikiba ugomvi wao uishe na mambo yawe good.
Baada ya kupeleka penseli ile, umezungumziwa kwenye social networks, umezungumziwa kila sehemu. Haujapata tatizo lolote au hujapata kutafutwa na mtu yoyote kutokana na ile issue uliyoifanya?
Kwanza pale pale walinizingua. Kuna nilivyotoka kwa Alikiba pale, nilivyoachana na Alikiba mimi naondoka, walinizingua sana pale washikaji. Kuna mshikaji mmoja alinifuata akaniambia, bwana dogo, unafuatilia vitu vya watu afu sisi tutakupaka mafuta. Nikacheka kwanza nikamwambia, bwana muuni basi, kama wewe ni muuni basi na mimi muuni, tutatafutana. Afu zeni sikuongea mambo mengi, nikapanda zangu ngazi zeni nikashuka chini. Yeah. Ila na mashabiki wengine wananitukana tukana kwenye Insta yangu pale page nini, naangalia tu lakini napotezea. Yeah.
Leo ni siku ya kuzaliwa Babu Tale. Usiku huu inamaanisha saa 6 ilivyogonga nga ndio siku ambayo alikuwa amezaliwa Babu Tale. Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz toka anaanza muziki vile mpaka hivi tunajivunia mafanikio ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Una maneno gani ya kumwambia meneja aliyemkuza bosi wako?
Nimpe pongezi kwanza kwa kutimiza miaka yake na kuzaliwa upya. Kwanza nimwambie happy birthday. Na kingine kikubwa zaidi nizidi kumuomba aendelee kumsupport Diamond, azidi kufika mbali kwa sababu sisi jicho letu ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunamuomba azidi kumsupport na pia nimpe happy birthday kwake.
Toka umefika Kigoma, labda ni kitu gani ambacho umefurahia sana? Chakula, labda maji, hali ya hewa, kitu gani ambacho umefurahia sana hapa Kigoma?
Kwanza nilipofika, kwanza mapokezi nilopokelewa, yani Yamekuwa mapokezi ambayo mimi sikutegemea kabisa, kwa sababu mimi nimekuja kama mtu wa kawaida, lakini nimekuja nimepokelewa kama Diamond, lakini kumbe bwana mimi bwana mtu wa kawaida na nini, ya wamefurahi na mtu fulani amefika na nini. Kwa hiyo mimi vitu kama vile nika vifurahia, na pia katika mambo ya hoteli nimeingia katika hoteli nzuri, nimekaa nimelala fresh na mambo mengine fresh kabisa. Yani kwa hiyo mambo yangu yamekuwa good, nimefurahi.
Baada ya kuwa famous, watu wanakufahamu kwenye social networks, nasikia una management. Hawa ndio manager wako?
Ya, hawa ni mameneja yangu pamoja na mafansi wangu wa WCB ya.
Kwa nini uliamua kutafuta management?
Hii ni management kwa ajili ya mashabiki. Yeah.
Yaani kumanage usiongee maneno mabaya nini nini? Ah, huyu ndio bosi wako.
Yeah.
Wewe ndio manager yake jamaa hapo.
Ndio.
Kwa nini uliamua kummanage mchizi hapo?
Kwanza kinatakiwa mjue kwamba hii sasa hivi ni brand. Ni brand kutokana na Diamond Platnumz. Kila tunapoingia anajulikana kama Diamond Platnumz Yanga. Fans namba 1 wa Diamond Platnumz maarufu. Kama hivyo.
Unafanya kitu gani ili jamaa brand yake isishuke?
Kikubwa tunafanya kazi sana. Tunafanya kazi sana. Ndio.
Una plani gani za kupush jamaa huyu brand yake izidi kuwa kubwa? Umeniambia unafanya kazi sana. Hawajui unafanya kazi gani sana hiyo ambayo umesema unafanya sana.
Kazi tunapiga. Brandi tunalinda na
Yeah, kama hivyo unajua.
Jamaa ana furaha.
Yeah, ana furaha kwa sababu gani? Ni vibe, kwa sababu hawezi akategemea kwanza. Kwa sababu nilivyotoka naye hata Dar. Tumeingia kwanza Kigoma. Hapa Kigoma kwanza tumefika pale. Hajategemea kwa sababu vitu tulivyokutana ni vitu vya tofauti. Kwa hiyo tumefurahi, tumefika Kigoma fresh, tumepokelewa fresh, tumekutana na mapokezi fresh. Nimefurahi kupaona nyumbani kwa Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo mimi nimeenjoy sana kufika mazingira haya, nimetembelea maeneo mbalimbali katika misikiti yake, nimetembelea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi sichoki kumsupport Diamond, na mimi sitokaa nichoke kumsupport Diamond, na mimi nitazidi kumsupport Diamond. Yule anayechukia kwamba mimi nikimsupport Diamond, basi mimi namruhusu akajinyonge. Fresh.
Meneja wako aitwa nani? Kumalizia malizia.
Huyu anaitwa Revan Insta.
Rayvanny Insta.
Yeah.
Mbona majina yale yale?
Make tuko hapa kupitia Diamond Platnumz.
Wewe ni shabiki wa Rayvanny.
Yes. Shabiki mkubwa sana sana. Namkubali sana Rayvanny.
Okay, shukran sana kwa time yenu na nimefurahi kuwaona hapa Kigoma, mmekuja kushangilia issue ya Diamond Platnumz, and of course watu ni wengi ambao wamekuja kumshangilia. Kuna Diamond hapa, wote wamepiga t-shirt kali sana kwa ajili ya Diamond Platnumz. Unaweza ukashuhudia ni t-shirt nzuri na mwamba mwenyewe ameshine. Mambo ni mazuri. Wamepata hawa ni mashabiki wa Diamond lakini wamepata mashabiki wapya. Kwa hiyo you can imagine shabiki ana shabiki. Of course ni mambo makubwa yanaendelea hapa Kigoma. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa kwenye channel yako ya Mwendo Kasi. I go by the name Johnny Mwonga. See you next time.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.